Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Naam bana, mpenzi mtazamaji wa Volume Media, tuangazie taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu hiyo ambapo inaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yao na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bojnan na Farid Zimit. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhak Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Ikumbuke kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha hajamaliza hata msimu mmoja tangu atinge ndani ya kikosi cha Simba. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu na tunamtakia kila laheri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemteua mwalimu Juma Mgunda ukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Aprili 30 Ruago mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Hii ni Volume Media, nikwambie tu usisahau kusubscribe.